20% na kuita tena 20%. Umevuta mibangi yako, umekula milungi yako, umekula madawa yako ya kulevya, mwisho wa siku umepoteana katika sanaa, huimbi, hakuna unachokiimba, hakuna chochote unachokijua. Sasa hivi nasikia unawashawishi vijana waanze kuvuta bangi, bangi zako hizo upeleke huko. Nimekuja hapa Mbezi, angalia, onyesha kameramani, onyesha kameramani, onyesha na ugoko huu, onyesha mkono huu kwa ajili ya kumtenganisha mtu tamu. Ona mkono huu, onyesha na jicho langu lilivyopata hasira. 20% kokote uliko ni mshenzi mkubwa, huwezi ukaleta ujinga wako, unaleta upumbavu wako. Onyesha hii ni Mbezi, onyesha huku, onyesha huku mtazamaji, kameramani onyesha huku. 20% wewe ni mshenzi, umevuta mibangi yako isituchanganye. 20% nipo tayari kwa ajili kukutafuta, uache mibangi yako. Umewadhulumu watu na ndio maana laana ulionayo inakutesa sasa hivi, upote upatikanike katika mziki, sio wa kuimba, sio wa nini. Kwa hiyo ni mshenzi na sikuogope kwa wote. Kameramani onyesha, onyesha, niko Mbezi kwa ajili ya kumtafuta 20% mshenzi mkubwa. Onyesha watu wamenipokea na watu walioniona huku wanatetemeka. Hii ni Mbezi mtazamaji, kameramani kaa kwa huku watu waone. Hii ni Mbezi mtazamaji, watu baada ya kuniona wametetemeka. Nimekuja kumtafuta 20%. Kwa nini anavuta bangi, anavuta mirungi? Hii ni kesi ya uvutaji wa bangi bila kibali. Na kwa nini uvute bangi bila maelekezo, bila maelezo mazuri? Huu ni ushenzi na hatuwezi kukubaliana nao. Niko live bila chenga na siogopi. 20% comment hapo, 20% apewe kesi gani? Hovyo hovyo.